Akalale naye ili amalize tatizo lake la kuolewa. Lakini zaidi ya hapo mambo ndo yazidi kuwa magumu na mabaya. Hakuna kitu ambacho kiliendelea mbele ya huyu binti. Ila huyu binti kuna kipindi fulani alitoka hapa Dar es Salaam, kuna mkoa fulani alienda, I don't know ni mkoa gani, lakini nakuona akitoka nje ya Dar es Salaam.
Zanzibar,
Alienda tu Zanzibar. Kuna mkoa mwingine wa hapa nje ya Zanzibar, alienda hii mkoa wa Bagamoyo, ndio mahali anakaa,
Bagamoyo. Ah, sasa hivi yuko Zanzibar.
yuko Zanzibar, yuko Zanzibar.
Eh,
Hapa hii mahali ambapo mnatokea wapi? Wewe unatokea wapi?
mimi naishi Kimara.
Unaishi Mara. Kuna shida kubwa ambayo iko ndani ya huyu binti ya miaka mingi, lakini ila huyu mchumba baada ya kukutana naye kwenye mahusiano amefunga vitu vingi kwenye maisha yake, amefunga mambo mengi kwenye maisha yake. Kuna wakati mwingine kuna kijana fulani alipata akamchumbia vizuri, kijana tu mzuri, handsome, ambaye ana uwezo wake kifedha, ni daktari, lakini mwisho wa siku nayo pia iligeuka.
Daktari.
Wewe kwa sababu ninamuona huyu mtu mganga wa kienyeji, na huyu mganga wa kienyeji alitamani alale na huyu binti, lakini huyu binti hakukubali, hakukubali hilo jambo la mganga wa kienyeji. Zaidi sana alimwambia. Sasa alipofika Zanzibar, kuna mtu ambaye pia alikaa naye, ambaye huyu mtu ni mtu ambaye ana mke wake kwenye relationship. Baada ya hapo, zaidi ya kupunguza ndo aliongeza. Sasa huyu binti ninapomwangalia kwenye ulimwengu wa roho, sasa na hii picha inavyoniambia, kuna ufalme mwingi sasa hivi umemzingira. Kuna wakati mwingine anaweza akakwambia mama, hapa nilipo kichwa kinaniuma sana. Umenielewa? Hii ni hilo jini ambalo lipo ndani yake, na Mungu ananiambia linahitaji msaada wa kufunguliwa. Inua mikono yako.